Nini zaidi katika siku za zijazo?
Nadhani kama vile rais amesema mara kwa mara na pia waziri wetu Ababu Namwamba ameelezea, njia mwafaka ya kunufaisha vijana wetu ni kutumia teknolojia. Kenya iko mstari wa mbele katika matumizi ya kiteknolojia na innovation. Katika hii TikTok umetaja, we are number one users in the world. Kenya ndio dunia yote ndio tunatumia TikTok zaidi, lakini walikuwa walipi wao, tulikuwa si ndio tunalipana. Nikitumia content yako na kutumia gifts kama nimeipenda.
Naam.
Si kwamba wao walikuwa nakulipa, kwa maana kukuwa na ile legal framework, na ndio nakwambia biashara yoyote hasa hii ya akimiliki inategemea legal framework, legislative framework, washikadau ambao wanaelewa, na nilikuelezea nazi, copyright business is an ecosystem. It has many players and those players must cooperate and deliver seamlessly. Waungane, serikali ipeane leseni, serikali ipublish sheria kama hii, serikali ipublish tariffs, na serikali ikifanya hivyo itetee. Kama sisi tunasema hii ni simu yangu na imeibwa, siwezi kuwa ni mimi napigana na kukimbizana na mwizi, niambie polisi. Kwa hivyo tukichukulia kama biashara na tujue ni ecosystem, CMO peke yao haziwezi deliver kwa wanamuziki na kusaidia kuwaokoa katika shida ambazo wamekuwa nazo. Serikali lazima ichukulie jambo hili kuwa ni jambo la maana sana. Kwa hivyo tukienda mbeleni, ninaona kuna mwangaza, naona kuna nuru kubwa sana, kwa maana mbeleni tulikuwa tunachukulia kama sanaa ni mzaa tu, comedy ni kuchekesha tu, alafu uende shughuli zako. Lakini sasa tumeanza kutambua sanaa kama njia ya biashara ya kunufaisha watoto wetu. Imekuwa integrated katika ile CBC, kwa maana mtoto akiwa na talanta ya wanamuziki tunamtambua akiwa mdogo na tunamwelezea hizi sheria. Tunawasaidia pia vile nilikuelezea kuweka mikataba, kutia saini mikataba ambayo itawasaidia. Wengi walikuwa wakienda, mtu ako na muziki anaenda kwa producer, anaambiwa nitakupatia 200,000, anapeana kila kitu. Huyo producer anatengeneza 10 million na alikupatia 200. Sasa unaona ako na 9.8. Hata hizi Skiza tunes na mambo mengi, wanamuziki wapati ile haki yao ya 52% kama vile imesemekana kwenye sheria. Lakini tunashukuru kwamba sasa tumeshikana the ecosystem to work seamlessly, ndio tuwanufaisha wanamuziki na kuwahamasisha.
Na kuwahamasisha zaidi.
Ndio unaona mimi sasa tumekuwa na wewe sasa hapa mara mbili, nimekuwa hapa, nimekuwa KBC kama mara tano tangu niingia hapa, imepita mara 10 tangu nichukue hii usukani na imekuwa kwenye media zingine.
Naam. Naam.
Unaona Kenya Copyright Board wamepublish kwenye gazeti, na juzi tukaenda kwenye mitandao kuelezea wananchi blank tape levy ni nini, itatekelezwa namna gani, na tutakuwa kwenye uhamasisho katika nchi yote ili watu wajue the future lies with innovation and with technology. Kwa hivyo nadhani ni kushirikiana, tusishirikiane na serikali, mashirika yote ambayo yanahusika yashirikiane na wanamuziki wenyewe, kwa maana wao ndio wenye ile hakimiliki ni yao. Lazima waelewe ni sheria gani ambazo zinahusiana na uwanja hii na nyanja hii ya muziki na innovation na creativity. Hawawezi kukaa tu wagojee serikali na CMOs ndio zitawaelezea. Pia wajichoshe kidogo, waelewe ni sheria gani ambazo zinahusika, na sisi tuko tayari kuwapatia sheria, kuwapatia mawakili, kuwapatia wanasheria, kuwaelezea na kuwasaidia kusign contract ambazo zinafaa.